Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza JavaScript. Tayari tumekamilisha kipengele cha array katika video iliyopita, na video hii ya leo tutaanza kipengele hiki cha object, ambapo leo tutaangalia baadhi ya vitu vya msingi katika object. Object ni nini, inaandikwaje, value zake unaweza kuaccess vipi, method tofauti tofauti tutaweza kuziona ambazo unaweza kufanya kazi na object na zikaturahisishia sisi katika mambo mbalimbali. So kwanza kabisa katika JavaScript fahamu kuwa object ni just collection ya key and values pairs. Key, unaposikia tu object kichwani mwako jenga picha ya vitu hivi viwili, key and values. Na key ama tunaita muda mwingine property name huwa ni string ama muda mwingine symbol, lakini value inaweza kuwa kitu chochote. Inaweza kuwa ni number, inaweza kuwa ni string, inaweza kuwa ni array, inaweza kuwa ni function, lakini pia hata object nyingine. Kwa hiyo key and value inatengeneza hiyo object. So kuweza kutengeneza object, object literal kwa haraka haraka, wacha niweze kuonyesha hapa. Kama kawaida tunavyoanza kutengeneza mfano variable ama tunavyoanza kutengeneza array, tunaanza na const then jina la object yetu, mfano person sawa sawa. Katika array tulikuwa tunatumia square bracket, huku tunatumia curly bracket katika kutengeneza object kwenye JavaScript. So baada ya kuweka curly braces ndani humu unaweka vitu viwili hivyo pair, key and value. Key tunaanza mfano hapa name, hii ndio key, unaweka colon kisha unaandika hapo value yako, let's say Ali. Kwa mimi nikihitaji kuweza kupata jina la huyu mtu nitahitajika kuweza kutambua key ambayo imehifadhi value hiyo. So hapa utaweka koma kama upo na pair nyingine unahitaji kuongeza katika hiyo object yako. So mfano mimi age kama kawaida colon age nitaweka hapa 25, then is student nitaweka hapa boolean value ambayo ni true. So kama unaona hapa katika value nimekwambia unaweza kukuta chochote kile kimewekwa, ama unaweza kuweka value yoyote ile kama ni number, string, boolean values, function ama array unaweza kukuta ipo hapa, lakini huku sana inakuwa ni string katika hizi key. So baada ya kutengeneza kama hivi, usisahau semicolon mwisho wa ile curly bracket ambayo inafunga object yetu. So utaweka semicolon na kuweza kuaccess, mfano unahitaji kujua jina la huyu mtu hapa. Kuweza kujua itakubidi uweze kufahamu key ambayo imehifadhi jina hilo na uweze kutumia key hiyo. Kwa hiyo mfano console.log, then kuweza kuaccess value fulani unaanza na jina la object person, unaweka dot, unaweka hapa key yako, mfano name. Kwa hiyo hapa moja kwa moja umeaccess jina la huyu mtu ambao ni Ali, ambao limekuwa represented na hii property name ya name, ama key yake ni hii name, na sisi ndiyo ambayo tumeitumia hapa kuweza kupata jina la huyu mtu. Kwa hiyo unaanza na jina la object yako person dot, na unamalizia na ile key ambayo unahitaji hiyo value kuweza kuipata. Lakini ukiachilia njia hii, kuna njia nyingine ya kuweza kupata value, tunasema kuweza kuaccess properties fulani katika object yako, na kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni hii ambayo nimekuonyesha ya kutumia dot notation, ambao unaandika jina la hiyo object yako, unaweka dot, unaandika key yako, unapata value iliyopo hapo. Lakini njia nyingine tunaita bracket notation, ambayo hii pia haina mazonge mingi. Console.log mfano nahitaji sasa hivi kuaccess age, kwa hiyo hapo unakuja tu just unaandika person, instead ya kuweka dot tunaweka square bracket, alafu tunaweka double quotation. Ndani ya double quotation tunaweka sasa hiyo key yetu, mfano age. Tayari tumeweza kupata hapa 25, nadhani unaona. So hii ni njia nyingine ya kuweza kuaccess properties, I mean value katika object yako kutumia hii bracket notation. Njia mbili hizo, hii ya kwanza ni dot notation, ya pili ni bracket notation. So ukiachilia namna gani ya kuaccess hivyo, natumai umeshaweza kuona jinsi ya kufanya hivyo. Tuangalie namna gani ya kubadilisha ama kuongeza properties. Let's say tunahitaji sisi tuongeze hapa katika hii person city ambayo huyu person anatokea ama anaishi. Kwa kuweza kufanya hivyo ni very simple. Utakuja let's say hapa, or sorry, mfano unakuja object yako unaifahamu jina lake, kwa hiyo utaandika person dot city sawa sawa na nini, Zanzibar, kama hivi. Nadhani umeweza kuona hapa kile ambacho nimekifanya. Unaandika jina la object yako then dot unaweka ile key ambayo unahitaji kuongezea pair yako key and value. Kwa hiyo hii ni key city na hii ni value. Na unapokuja kutoa object yote hapa, mfano person, utaona sasa hivi Ali.
I mean name, kuna age, kuna is student na kuna city imeongezeka mwishoni huku ambao ni Zanzibar tuliweka hapa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza kuongeza property mpya katika object yako ambayo upo nayo. Lakini pia una uwezo wa kubadilisha properties fulani iliyopo. Kwa mfano, unaanza kwa jina la object yako, kisha unahitaji kubadilisha property gani ama key gani ambayo unahitaji kubadilisha value yake. Utaandika mfano mimi age nahitaji kubadilisha, so age sawa sawa. Sasa hivi hapa age ipo 25, unahitaji iwe 30. Tayari utakuwa umebadilisha. Mfano unaona age ni 30 sasa hivi, wakati mwanzo ilikuwa 25. So hivi ndivyo ambavyo unaweza kubadilisha properties fulani kwenye object yako. Lakini ukiachilia hayo yote, kuna kufuta properties. Sasa unahitaji pengine ufute properties fulani. Very simple. Wacha tuweze kuondoa ama wacha tuziache tu hivi hivi. Kuweza kufuta property fulani, unakuja unatumia hii delete, then unaandika jina la object yako person, then dot, unatumia sasa ile key ambayo unahitaji kuifuta is, unaiweka hapa student, is student, na tayari unaona hapa hii is student kwa sasa haipo kwenye object yangu, nimeweza kuidelete. Sasa hivi imebaki name, age, city. Is student tumeweza kudelete kwa kupitia hii delete keyword. Lakini ukiachilia issue nzima ya kuweza kufuta, pia tunaweza kuwa na object ndani ya object. Ni kitu ambacho cha msingi cha kuweza kukitambua hicho. Unaweza kuwa na object ndani ya object. Wacha nikuonyeshe mfano. Let's say tupo na object yetu ambayo inaitwa student, ambayo ni sawasawa curly braces zetu, name, let's say huyo anaitwa Asha, comma age ni 20. Then tupo na address. Sasa hii address ni object nyingine ambayo ipo ndani ya object ya student hii. So tupo na curly braces, tupo na city. City ni let's say ni Arusha, lakini pia tupo na country ambayo ni Tanzania. Yeah, very simple. Then baada ya hapo sisahau semicolon mwishoni huku mwa object yetu kufunga katika closing bracket hii. Then kuweza kuaccess, let's say unahitaji kuaccess address, ujue city ya huyu student. Kuweza kufanya hivyo ni very simple. Naanza tu console mfano .log, unaanza na jina la object yetu ambayo ni student, kisha unaweka dot notation. Nahitaji mimi kupata properties hii ya address, lakini kumbuka address ni object nyingine ambayo imo ndani ya object hii. So kuweza kupata sasa kilichomo ndani ya object ya address itakubidi pia utumie dot notation. Mfano mimi nahitaji kujua city. So tayari umeona imetuletea hapa mwanafunzi huyu address yake, mji ambao anatokea ni Arusha. Natumai utakuwa umeweza kuona hapo. Hii ni object nyingine ambayo ipo ndani ya object yetu hii kubwa ya student. So pia function inaweza kuwa ndani ya object, ambayo ikiwa ndani ya object tunaita kama ni method. Wacha niweze kuonyesha pia na hii kabla ya kutamatisha video hii. Natumai umeweza kujifunza kuhusiana na object na umeweza kuelewa vizuri zaidi object ni nini katika JavaScript. Kama kuna swali lolote, kuna sehemu umekwama, unaweza kuniambia basi katika sehemu ya comment. Lakini wacha niweze kumalizia na kipengele hichi ambacho pia object inaweza kukusanya function ndani yake. Kwa mfano, let's say tupo na object yetu ya car sawa sawa, curly braces zetu, then tupo na key and value yetu ya kwanza, properties yetu ya kwanza, brand yetu ni Toyota, comma, tupo na start. Sasa hii start ni function, kwa hiyo wacha tutengeneze function humu ndani, tutumie expression function, then console.log car is starting. So ya tayari hapa function yetu ambayo imo ndani ya object, na hapa tutaweka tu just a console, so ni output jinsi gani unaweza kufanya kazi na hii function ndani ya object. Or let's say console tayari ipo katika object, haina haja ya kuandika huku console, just to start tu function yetu. Kuweza ku start function hii ambayo ipo ndani ya object, unaanza na ile object yako, unatumia dot notation, jina la hiyo function ama jina la hiyo key ambayo imekusanya function kama hivi, then tayari function hiyo itafanya kazi vizuri tu kama unavyoona, car is starting. Okay, reference student is not defined, where is student, student, student. Ya hii sikuweza kuifuta console ya chini. Ya si unaona car.start tayari tumeweza Kutumia function ambayo imo ndani ya object yetu. So chochote kile ambacho kitakuwa ndani ya object, nadhani unaona hapo, lazima uanze na jina la object. Kama unatumia dot notation, basi utaandika dot, then itafuata ile key ambayo unahitaji properties kufanya nayo kazi, utaweza kupata value iliyomo humo, kama ni object, kama ni function, tumeweza kuoneshana hapa. So object inaweza kukusanya object, object hiyo hiyo inaweza ndani yake ikawa na function, zote ni possible. So sina la ziada leo katika video hii, usikose video ambayo inafuata, tutakuja kuendelea na nadhani tutaingia katika method za object ambazo ni za kisasa kabisa zinazotumika modern. Tutakuja kujifunza hapa katika video ijayo. Leo sina la ziada. Una swali lolote, kuna sehemu hujanielewa, niambie katika sehemu ya comment, lakini natumai umeweza kupata mwanga kidogo na kufahamu object inakuwa vipi na ni kitu gani katika JavaScript. Asante sana.